Yes, mambo vipi? Clement Mzize, forward wa klabu ya Yanga. Hapa kati kulikuwa na uvumi mkubwa kwamba Clement Mzize anataka kusajiliwa Zamalek. Clement Mzize ana ofa za kutosha, lakini ukweli ni kwamba Clement Mzize yupo Yanga sana na ofa zote in short kama zimekufa, kwa sababu ofa iliyobakia ni moja, ilibaki moja, ofa moja kubwa ambayo ni ya kawaida, sio kubwa tuseme, ofa ya kwenda Libya kwenye Al Hilal Tripoli. Sasa Al Hilal Tripoli kule hawezi kupeleka mchezaji sasa hivi kule, kwa sababu tunafahamu Libya kidogo hakupo swali kisiasa siasa kuna mchafuko mchafuko. Sasa mchezaji kwenda kule kucheza itamharibia kisaikolojia. Kiufupi, Clement Mzize yupo Yanga. Zamalek nafasi ya namba 9 ambayo alitakiwa kwenda kucheza Clement Mzize kashasajiliwa mtu. Kulikuwa Wydad ndio tayari washafunga dirisha la kusajili wachezaji, wale wachezaji walienda nao kule Marekani kombe la dunia ndio watabaki nao wao. Kwa maana hiyo ofa zilikuwa hizo. Kaizer Chiefs ilisemekana, lakini Kaizer Chiefs juzi tu amemtambulisha Mzimbabwe mmoja pale. Kwa maana unaweza ukaona ofa zimekufa, kwa maana tabaki Yanga. Lakini kwa upande wangu mimi sijafurahi kumuona Clement Mzize anaendelea kubaki Yanga kwa kiwango alichokionyesha Clement Mzize. Nilitamani kuona Clement Mzize anaenda kupata nyingine kwa umri aliokuwa nao Clement Mzize sasa hivi hatakiwi kubaki Tanzania. Wakala wake anachelewa wapi? Wakala anachelewa wapi? Kama kuna timu unasema hizi hazimuhitaji moja kwa moja, zinahitaji trial kwanza. Pekeni trial. Pekeni trial. Leo tunaona Mpanzu alienda trial Ubelgiji. Mnashindwa kumtafutia hata machimbo ya kwenda kufanya trial. Labda akaonekana akaenda kupata timu huko. Anabaki Yanga. Yanga wao wanafurahi, lakini kwa karia ya mchezaji ndio karia yake inakwenda kuisha. Joyce Tegete alipata ofa kwenda Ulaya, akaangania kucheza Yanga, karia yake imekwisha, sasa hivi hajulikani. Kwa maana hiyo Clement Mzize kubaki Yanga kwangu mimi siliafiki na natamani aondoke. Lakini ndio hivyo, ofa zote zimekufa, wakala yuko wapi hajulikani. Mzize ataendelea kuwepo Yanga. Msimu unaokuja Mzize bado yupo sana Yanga. Yaani yupo. Wakala yupo tu. Mzize yupo, hana timu. Ni huzuni wa hali ya juu. Kipaji bwana mdogo kuendelea kubaki Tanzania kwa uwezo alioonyesha misimu mitatu mfululizo. Hastahili kubaki Tanzania. Lakini ndio hivyo, wakala shida. Mimi naweza kusema wakala ndio shida. Kwa sababu mchezaji alichotakiwa kufanya kashakifanya. Kazi ya wakala kumalizia hapo. Unashindwa.